Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Abdul Mrisho 50 Watuta, kaimu katibu kamati ya sherehe za Kiislamu Dodoma mjini. Mimi ni miongoni mwa waliohudhuria katika sherehe hii leo katika shule hii ambayo ipo hapa msikitini Area A Dodoma, Taqwa Day Care Center. Kiukweli kabisa tumejifundisha mambo mengi katika tamasha hili la leo, tamasha ambalo linawahusisha watoto wa chekechea kuondoka katika chekechea kuhamia darasa la kwanza mwakani. Tumejifundisha mambo mengi. Katika moja ya mambo tuliojifundisha ni kutobaguana kwa kutoa elimu kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hilo peke yake limetufundisha kwamba kuna undugu wa karibu. Lakini pia kilichotufundisha kingine ni kwamba kumbe shule za awali zinawaandaa vijana katika elimu ya msingi, linawaandaa vijana vizuri kabisa katika elimu ya msingi, kuandaa kwa maana ya masomo, kuandaa kwa maana ya kujitambua kwamba wao ni wanafunzi, na hali kadhalika kwamba huko wanakoendelea, wanakoenda wanaendelea na elimu. Ni kwamba hapa ni kwa ajili ya maandalizi, huko mbele ni kwa ajili ya maendeleo ya kupata hiyo elimu yenyewe. Alafu pili, nimeona kuna mwamko mkubwa wa akili za vijana. Vijana wamechangamka kwa kweli, mambo mengi wanayofundishwa wanayashika, mambo mengi wanayakariri vizuri, na ina maana kwamba huko mbele hawatopata shida katika kuipata elimu.
Naam. Tumeona Sheikh wa mkoa amewasili na alikuwa na kikao, lakini amejitahidi sana mpaka amekuja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe umelionaje jambo hili? Amelichukuliaje?
Sheikh wa mkoa kwa upande mmoja ameonyesha umuhimu wake kwa jamii. Ni kweli kabisa Sheikh ana majukumu mengi, lakini ili la kutoka katika kikao ambacho kilikuwa chini ya viongozi wakubwa kabisa wa kitaifa na kuja katika shughuli ya shule ambayo alikuwa yeye ndo mgeni rasmi, hilo peke yake limeonyesha kwamba yeye ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anafaa kuiunganisha jamii. Kwa kweli hilo amefanya jambo kubwa, na mimi binafsi nimefurahi, mimi binafsi nimeshukuru kwa yeye kuwasili, kwa sababu amewaongoza Waislamu wa Area A na mkoa wa Dodoma kuwa kitu kimoja.
Shukuru sana.